Your Excellencies.
Mchakato wa Nairobi wa kurejesha amani mashariki mwa DRC umeanza kwa awamu ya tatu jijini Nairobi katika juhudi za kutatua mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Mjumbe maalum wa EAC Uhuru Kenyatta, aliyekuwa rais wa Kenya, amehimiza vikosi vya DRC na waasi wa M23 kuweka silaha chini ili kuzuia maafa zaidi. Amekiri kuwa ziara ya Goma na kusikiliza hadithi za mateso ambayo watu wamepitia kwa muda mrefu ni ishara kwamba juhudi zaidi zinapaswa kuchukuliwa katika kuleta amani na utulivu katika upande wa mashariki mwa DRC.
As the facilitator, together with yourselves,
Kama mwezeshaji pamoja na nyinyi wenyewe, tumeanzisha mazungumzo ya tatu Nairobi ili kufikia lengo lifuatalo: kubainisha kwanza mchakato wa kisiasa na mageuzi ya kitaasisi muhimu ili kuweka mazingira yanayofaa kwa upokonyaji silaha kwa makundi yenye silaha katika ngazi ya kikanda, kitaifa na ya muda.
to achieve the following to identify firstly the political process and institutional reforms necessary to create an environment conducive for the disarmament of armed groups at regional, national, and provincial level. Secondly, consolidate support and active participation of communities in the disarmament, demobilization, reintegration, and community stabilization program, and address the political and institutional requirements for reintegration of armed groups into the communities.
Pili, kujumuisha usaidizi na ushiriki wa jamii katika mpango wa upokonyaji silaha na uimarishaji wa jamii na kushughulikia hitaji la kisiasa na kitaasisi la ujumuishaji wa vikundi vilivyo na silaha kwa jamii.
Rais William Ruto akizungumza katika kikao cha leo amehakikishia jumuiya kujitolea kwa Kenya katika kuhakikisha amani na rejesho nchini DRC licha ya wanajeshi wa Kenya kuwa nchini DRC kusaidia katika mchakato wa amani na usalama.
Bunduki na risasi haiwezi kuleta suluhu kamilifu. Kuongea kama ndugu na dada, kushirikiana, kusikia mwenzako anasema vipi, ndio chanzo na ndio iko na suluhu ya kutatua tatizo ya DRC ambayo ni tatizo letu sisi zote. Nataka niwahakikishie ya kwamba mkiwa hapa Kenya tutakuwa pamoja na nyinyi. Tumesimama kidete na Rais Uhuru Kenyatta kama facilitator wa mazungumzo haya, na serikali ya Kenya tumejitolea na vifaa zote ili kuhakikisha kwamba majadiliano haya, mazungumzo haya yanafaulu.
Baadhi ya raia kutoka mashariki mwa DRC waliowasili jijini Nairobi kwa mazungumzo ya leo wameelezea changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo watoto na wanawake kuathirika zaidi wakati makundi hayo yanapigana.
Ndio kilio yetu hii, makutano yetu irudishe maisha ya Wakongomani hasa ya Ituri ikuwe namna ya zamani, namna kukwenda kukazi, namna kwenda kusokoni, namna kukwenda kulima mashamba pengine haiko, watu wanakazana ndani ya vile de Bunia, maisha yanakuwa nguvu na tena hali ya population haiko mzuri sana. Tunapenda kutoka hii mazungumzo vraiment PDDRC ifanyikane na watu warudishe kama ni masilaha na maisha ya watu ya wamama ya baba ikuwe namna ya zamani.
Ni lazima sherti kwetu nasi tuchukue muda huo wa kuweza kujenga amani pamoja. Itatuomba jinsi walivyotuambia sisi wenyewe tuweze kujiunga na wale wanaotusaidia, tukitambua ya kwamba ni sisi tutakaojenga amani ikiwa wengine wanakuja kutusaidia.
Mkutano wa leo jijini Nairobi uliwakutanisha marais wa Rwanda Paul Kagame, mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi, Yoweri Museveni wa Uganda ambao walizungumza kwa njia ya mtandao, pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Hata hivyo, mazungumzo haya yanajiri huku kukiwa na wasiwasi zaidi miongoni mwa raia. Awamu ya tatu ya mazungumzo ya kuleta amani mashariki mwa DRC inayoendelea hapa jijini Nairobi imewaleta viongozi wakuu wa serikali, mashirika ya kijamii, waathiriwa ambao ndio jamii zinazoishi katika maeneo yanayopigana na vile vile makundi yanayopigana katika eneo hili ili kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na mgogoro unaoendelea mashariki mwa DRC. Wengi wana matumaini kwamba mwishoni mwa wiki hii ambao utakuwa ni mwisho wa kikao ambacho kimeanza rasmi leo itakuwa ni kuleta suluhu ya kudumu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na kwa njia ya Skype sasa tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi ili kujua zaidi yale yanayoendelea kwa kuwa amekuwa akifuatilia mkutano huo. Huba, jambo kubwa linalosubiriwa kwa sasa ni kujua kama waasi wa M23 wakigoma kuondoka katika maeneo wanayokalia DRC, hatua gani itachukuliwa?
Je, kuna mkakati wote uliowekwa?
Naam, ni mazungumzo ambayo yanaendelea Maria, na ameanza rasmi hii leo, lakini yale ambayo rais wa kitambo wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba kwanza wataanza na hatua ya kupokonya silaha makundi haya ya waasi na vile vile kuleta ile uwiano na utangamano baina yao na jamii ambazo zinaishi katika maeneo ambayo wamekuwa wakipigana sana. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo yameanza leo na hadi kufikia mwishoni mwa wiki tunatarajia kwamba masharti mengi ama mambo mengi yatajadiliwa na mapendekezo pia yatatolewa, ni yapi yatafuatiliwa. Lakini cha muhimu zaidi, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanasisitiza kwamba ni sharti wakuje kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanazima mgogoro ambao unaendelea katika nchi ya DRC. Kumbuka DRC imejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa sasa wanalia kwamba hawawezi kwa kuwa wanazungumzia masala ya vita ilhali mataifa mengine yanazungumzia masala ya biashara na uwekezaji.
Mazungumzo yanafanyika wakati hakuna mwakilishi wa M23. Wachambuzi wanasema nini kuhusu hili? Je, suluhu itafikiwa?
Naam, awali tulikuwa tumepokea taarifa kwamba huenda wangewasili katika mazungumzo ya leo, lakini tafiti zetu zinaonyesha kwamba hawakuwepo katika mazungumzo ya leo. Lakini rais wa kitambo Uhuru Kenyatta anasema kwanza waje wote kwa pamoja makundi ambayo yanapigana ili waweze kupata suluhu ya kudumu, kwa sababu wanasema waweze wakasikiza upande mmoja na upande mwingine ukaachwa, na vile vile mataifa ambayo yanapakana mfano kama DRC na Rwanda, viongozi wote wawili waweze kushikamana ili kuhakikisha kwamba wanazima mgogoro ambao unaendelea.
Huba, mengi yanazungumzwa, lakini wachambuzi uliozungumza nao wanasema nini zaidi kuhusu juhudi za kutaka kumaliza vita DRC, hasa kutokana na mkutano huu, ikizingatiwa kwamba hii ni duru ya tatu ya mazungumzo na yale ya awali yanaonyesha dalili kwamba hazikupatikana suluhu?
Na wanasema kwamba awamu ya kwanza, ya pili na ikiwa hii leo ilikuwa ni awamu ya tatu, huenda awamu hii ya tatu ikazaa matunda, kwa sababu wamewashirikisha jamii, wamewashirikisha makundi ambayo yanatoka katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wamejumuisha viongozi wa kidini ili kuhakikisha kwamba sauti zote zinajumuishwa kwa pamoja ili kutafuta suluhu ya kudumu. Wanaiangazia suala hili sio tu la DRC bali pia la Jumuiya la Afrika Mashariki. Maanake wanasema kukiwa na mgogoro katika taifa hilo, basi hakuna jambo lolote ambalo litaendelea katika mataifa ambayo ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kuwepo kwa makundi haya yote, hasa jamii ambao wanaonekana kuwa ndio wanaoumia zaidi mapigano yanapokuwepo, basi wanatarajia kwamba awamu hii ya tatu ambayo inatarajiwa kukamilika tarehe 3, basi huenda wakafikia maafikiano ambayo yataleta suluhu ya kudumu. Na cha muhimu ambacho aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amezungumzia zaidi ni kwamba kuvipokonya ama kuwapokonya silaha maasi, vikundi vya waasi.
Naam, Huba, ni siku ya kwanza tu ya mkutano, lakini bila shaka katika siku kama hii kuna mambo mengine na maadhimio mengine yanayotolewa. Lipi kubwa ambalo limeazimiwa siku ya leo?
Naam, cha muhimu zaidi kama ulivyosema awali, kwanza Maria, kwa sababu aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ni mwezeshaji wa mazungumzo ambayo yanaendelea, anasema kwamba kwanza makundi haya yanyang'anywe silaha, na pia rais wa Uganda Yoweri Museveni amesisitiza kwamba kunazo silaha haramu ambazo zinashikiliwa na waasi wa pande zote mbili, na itakuwa ni bora kwanza makundi haya yaweze kunyang'anywa hizi silaha na kisha mazungumzo ya kuleta amani ambayo itakayodumu kwa muda mrefu iweze kuafikiwa. Na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wanawake na watoto ambao ndio waathiriwa zaidi wanaweza kulindwa.
Shukran sana Hubbah Abdi kutoka Nairobi, na bila shaka tutaendelea kufuatilia taarifa hii na tutawasiliana na wewe katika matangazo yetu mengine.
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.